Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha nnas taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arhama inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral huda huda Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Ahbabi fillah, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sote tunafahamu kwamba tumefika hapa, jambo kuu lilikuwa kalimatu tarhib litulabu aljudud, lakini madamu wapo na wale ambao wanaendelea na marhala zinazokwenda, kwa hiyo ni kuchanganya wote kwa pamoja, iwe ni kuanza mwaka vile vile katika kuwakaribisha katika maahadi hii. Mimi kwangu mimi ni nasaha tu, lakini kabla ya nasaha nasema ahla wa sahlan bikum fi hadhihi almarhalati tahaddiyat. Nawakaribisha katika hiki kipindi ambacho ni cha tahadiyat, kukumbana na mambo mazito, bali na fursa ambazo ndio kwanza tunaanza kuziendea. Hii ni marhala iwe ni ya mutawasit au ya thanawi, ni marhala ya albina wa tashkil. Hapa ndiyo marhala ya mtu kujijenga na kujitengeneza, kwani ndiyo mnaanza hatua zenu za mwanzo katika hatua nyingi mtakazopiga kuelekea katika mustakbali wenu unaoahidiwa. Lakini hii marhala ambayo nyinyi mnapita si pekee ndiyo daraja la kuelekea kwenye kima cha elimu labda, au kwa maana nyingine kima cha shahadati. Msione kwamba hii ndiyo jisr, ndiyo daraja la kuelekea kwenye ilmu ya jamia au ilmu nyingine. Hizo tunaita ni qimatu shahadat faqat, karatasi, lakini sio qimatul ilm. Na hii rihla, safari hii mnayokwenda ni ya kuweza kujijua nyinyi wenyewe kwamba uwezo wetu uko vipi, pamoja na yale matarajio yetu yako vipi. Sasa ningependa haswa kutoa nasaha tatu nne ili tujue kwa maana ya kwamba huko tunakoelekea tunaelekea vipi. Nasaha yangu ya kwanza katika swala la at-takhtiti wa tanzim. Hili ni gogoro kubwa ninalolipata katika kila nyanja. Tunakuwa hatuna at-takhtit, hatuna at-tanzim. Matokeo yake kama anavyosema wasemaji, idha fashalta fi at-takhtit faqad fashalta, faqad khattatta lilfashal. If you fail to plan, you plan to fail. Ukishindwa kupanga, basi umepanga kushindwa. Sasa kipindi hiki katika marhala hii mlionayo, ima mko mutawasit au mko thanawi, ni kipindi cha kupanga nini wewe unakihitajia huko mbele. Kwa hiyo katika kila unaloliendea, Basi uwe tayari una mipango nalo. Si masala ya kwamba unakwenda tu unavyokwenda, liwe litakavyokuwa. Hapana. At-takhtit, kama ukitaka kuitizama vizuri Qur'an, basi utakuta katika kipengele ambacho kimekuja na Qur'an aliyoteremshiwa Bwana Mtume sallam, ndani yake kuna at-takhtit wa at-tanzim. Angalia aya za mwanzo kabisa alizoteremshiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndio anapewa unabii, Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Ni mtiririko mzima wa takhtit wa tanzim, wa kujua nani kwanza aliyemuumba, na kujua kwenyewe hakuja hivi hivi mpaka usome. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaqal insana min alaq, iqra rabbuk. Kisha akasemaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kalla innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Hapa mtu ndio anakosa takhtit. Binadamu anaanza kufanya tughyan pale anapojiona yeye amejitosheleza, kwa hiyo hana haja ya kupanga tena, si anacho. Sasa nyinyi mko katika marhala sasa hivi ndio mnatakiwa muwe nacho. Matokeo ya kutokuwa ya kujiona kwamba tayari mnacho, ndipo mtakapofeli. Na sizungumzi kufeli kwenye mitihani kama nilivyozungumza, mitihani kwa ajili ya kupata shahada, na shahada bado haijakuthibitishia kwamba wewe umeelimika. Shahada inakuthibitishia kwamba wewe umepita marhala fulani tu basi. Ama kuelimika mpaka uwe umepanga hapa kwamba mimi nataka kwenda kufanya nini, au mimi nimekuja fanya nini. Mipango hii ikienda vizuri, basi hapa ndio utakapopata faida. Hili la kwanza. Ama jambo la pili ambalo ni la muhimu mno, tunakutana nalo siku zote na baadhi yenu mtakutana nalo hawa wapya, mas'alatul ikhlas. Al-ikhlas, tunakosa hili jambo ambalo litatuharibia kila kitu. Mwenyezi Mungu anasema na Qur'an, wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ad-din hunafa. Wama umiru illa liya'budu Allah, na hawakuamrishwa isipokuwa muabudu Allah peke yake, mukhlisina lahu din, hali ya kumtakasia yeye dini. Ibada inayozungumziwa al-ismu jami' liljins, ibada kwa maana tumo ndani ya kutafuta ilmu ni ibada, bali imethibitishwa hiyo na Mtume sallallahu alaihi wasallam, talabul ilm faridatun ala kulli muslim, ni jambo. Kwa hiyo ni ibada hii inahitajia ndani yake nini? Ikhlas, umtakasie Allah subhanahu wa ta'ala ibada hii. Mwenyezi Mungu akasema hunafa mutahannifina mubtaidina ani shirk mubtaidina ani al-adyan al-ukhra. Kwa hiyo katika kutafuta hii ilmu iwe wewe una ikhlasi ndani yake, umejiepusha na shirki. Ndani ya shirki yake, shirki kubwa na shirki ndogo ambayo ndani yake nini? Arria. Sasa angalia marhala hii ilivyo na kizaazaa katika ikhlas. Unakuwa mutawasit au unakuwa thanawi, tayari unajiona wewe unajua, na kweli inawezekana ikawa unajua, lakini ili kuthibitisha kwako ujue kwamba unajua, ndio inapokutoka wewe ikhlas. Kwa nini? Unakuja kwenye ile hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyopokea Abu Huraira radhiyallahu anhu. Anasemaje Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Man ta'allama al-ilma liyubahiya bihi al-ulama au liyumariya bihi as-sufaha au liyasrifa bihi wujuha an-nas ilayhi adkhalahu Allahu jahannam. Hadithi sahih, amesahihi Sheikh Al-Albani rahimahullah. Man ta'allama al-ilm liyubahiya bihi al-ulama, mwenye kujifundisha ilmu ili apate kujikweza kwa wale ambao ni wanawachuoni. Neno kujikweza laeleweka, kujiona yeye ni zaidi ya wale wanawachuoni. Almubahat Lugha ya kiamia ya Kiarabu wanasema ubaha. Ubaha ni ile kwamba hakuna mwingine. Au liyumari bihi sufaha, au apate kubishana na wale walio wapumbavu. Au liyasrifa wujuha nasi, liyasrifa bihi wujuha nasi ilayhi, au watu wapate kumuona yeye kwamba naye ana elimu. Adkhalahu Allahu jahannam. Niko katika kuzungumzia ikhlas katika marhala hii. Ni marhala ambayo mtu akishapata aya zake mbili na hadithi zake mbili ajiona yeye ni zaidi, yuko tayari kufanya munakasha na mwanachuoni yote na aliyemzidi kielimu. Anamuona mwalimu wake si lolote si chochote. Si tuko pamoja hapo? Bali munakasha wake, mabishano yake yote na watu ambao ni wapumbavu. Na mtumbavu anaeleweka, si ndio? Safihi ni yupi? Ni yule ambaye hajui na hajui anachokijua, lakini anajifanya anajua. Marhala hii ndiyo marhala hiyo, ni marhala ya kutokujua, kwa sababu nataka mfundishwe hapo. Lakini tupo ambao tunajifanya tunajua na hatujui. Kwa nini hatujui? Sasa hii ndani ya safu ya vijana wa thanawi ndio hili lazima tuende na uhalisia ulivyo. Ndio hili gogoro lote tunalolipata kati ya vijana wetu ambao wakiona mwanga mahali fulani basi wanajua ule ni mwanga wa kweli, wakiona mangati wanajua ni maji, si ndio? Wanayakimbilia, matokeo yake ni kuharibu. Ndio haya mambo ya usalafia wa kujidai. Vijana wengi ambao wamejikita katika huu usalafia wa kujidai huu ni vijana ambao wamepitia marhala hizi mbili tu. Ya ima utamkuta ana mutawasit, wa ima utamkuta ana thanawi, wala hajamaliza thanawi. Na kama akimaliza thanawi basi mhakikishie huyo si miaka miwili mitatu anaiacha manhaji ile, anarudi kwenye manhaji ambayo ni sahihi. Kwa nini? Hakuwa na ikhlas. Kusoma kwake ilikuwa apate kuja kujionyesha kwamba na yeye ni msomi kwa wasomi. Ndio utakuta kwa maana manhaji hii tunayopigana nayo vita sana siku zote, yule anayefundishwa anakuja kisha na mjeruhi huyu aliyemfundisha, na ndio hivyo hivyo mpaka kesho yanaendelea hivyo. Na vile nini, mabishano na watu walio wapumbavu. Nyinyi mnapita sana kwenye hizi clips zilizomo humu, angalia mabishano ya watu ambao ni wapumbavu. Hawa wote wamekosa kitu kinaitwa ikhlas, na sio hivyo kujionyesha kwa watu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa miongoni mwa dua zake nyingi, kama anavyosema Umu Salama radhiyallahu anha kwamba Bwana Mtume sallam kunapokuja baada ya swala asubuhi au asubuhi, huwa anapenda sana kusema Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbalan. Ilman nafi'an. Nini ilmu nafi'? Nafi' kwake yeye na nafi' kwa umma, kwa sababu ziko ilmu ambazo si nafi' kwa mwenyewe mtu mwenyewe aliyenayo, wala si nafi' kwa umma. Sasa hii ni dua ambayo tunatakiwa sisi tulazimiane naye, kwa sababu bila ya hivyo matokeo yake itakuwa ilmu yako wewe ni dhar, haina manufaa aina yoyote. Na tunapozungumzia swala la ilmu ndani ya Qur'an na katika sunna za Bwana Mtume sallam, tunazungumziwa ilmu shar'i, hakuna ilmu nyingine. Alilmu amma ghairi ilmu shar'i, haya ni masala kwamba antum a'lamu bidunyakum kama thabata an sallallahu anhu sallallahu alaihi wasallam. Hayo ni mtu mwenyewe atajua mwenyewe, lakini katika ilmu shar'i ni ipi yenye manufaa? Ni ile ambayo inafuata kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna za Bwana Mtume sallam kwa ufahamu wa wema walio, si ambayo haina ikhlas ndani yake. Ama jambo jingine la tatu, Adamu alkhawfi min atahadiyat. Natakiwa vijana ambao mpo katika marhala hizi mbili msiwe na woga na tahadiyat na hizi wanahitaji kwa lugha ya Kiswahili changamoto hizi. Na changamoto tunazungumzia katika kutafuta ilmu, sababu ziko mada ambazo kuna baadhi yetu tunaziona ni ngumu, na kweli ni ngumu, lakini zisikushinde mada hizi kwa kuona kwamba basi mimi naelekea huko. Kuelekea kwengine ambapo unakwenda bila ya kuwa na nyenzo za kusaidia kwingine, huwezi kufanikiwa. Sasa ikiwa sisi tumekuja kufundisha kujisoma ilmu shar'i, sasa mawadi ya sarf, nahwu, sijui hizi zote zitatusaidia. Hizi ndiyo nyenzo za kukusaidia wewe katika kujua hiyo ilmu shar'i. Bila ya kuwa nazo hizo huwezi. Ndio pale bado narudi tena pale pale, hii manhaji sisi tumeita jina salafia jadida, nyenzo hizi sana wanazikimbia sana, ni kufundishana ilmu shar'i. Matokeo yake ufahamu wa ilmu shar'i unakosekana kutokana na nini? Hizi nyenzo zinakosekana, kwa sababu mtu anaona kuchelewa katika hili. Sasa hii marhala hii ni marhala ambayo mtakutana na changamoto nyingi. Hizi changamoto za kielimu, kila mmoja haswa katika waliopita wanawachuoni rabbaniyin wamezipitia changamoto hizi na wakaweza kufikia hapo walipofikia. Mnao waalimu wa kutosha, si swala la walimu wa kutosha tu, walimu ambao wana nafasi za kuweza kutoa yale ambayo yanawakabili nyinyi. Na hakika kwamba wapo wanafunzi hapa wakati mwingine wanapiga simu saa 6 usiku, saa 7 usiku kwa mwalimu kutaka na sio wanaambiwa mimi nimelala bwana mpaka kesho. Huwa wanabainishiwa yale ambayo alikuwa akitaka ya. Hizi ni tahadiyat. Msingojee kwamba mpaka kukuche. Kukuche ni kurefu mno. Ndio pale nafikiri si swala la kusifu, ni swala la kueleza tu. Sheikh Ali alisimama katika darsa ni msikitini, sijui Allahu alam, akasema huu ni wakati wa kubainishia mambo. Kama wao wanataka wenyewe tuwabainishie, tuwabainishia, lazima tubainishe ifika mahali. Ipi hiyo? Ile ya Sharifu kuzungumza kwamba kuna mtu aliambiwa ukiingia peponi utaka kuingia na nani? Akasema nataka kuingia na Sharif Said, si ndio? Mimi Sharif Said anishike mkono kuingia. Sasa hebu angalia alivyowaruka hawa walio katika kima. Sio ataka kuingia na Mtume sallallahu alaihi wasallam, la hasha. Sio ataka kuingia na Abubakar peponi na Umar na Abubakar na Ali na asharatul mubashirina bil janna. Ataka kuingia na Sharif Said. Sharif Said ni nani kwa hawa mpaka aweze kuingia naye? Sasa swala la kubainishwa halitakiwi watu kulichelewesha. Kwa hiyo wallahi Sheikh Ali alifanya jambo la maana sana kuliwahi kulidiriki, na mengi yanazungumzwa. Nilikuwa jana sikuwa nasoma clip moja imerushwa, dai mmoja hajulikani, maji ya vuguvugu, hajulikani yuko huku, hajulikani yuko huku, anazungumza msikiti wa Mtoro. Katika anazungumza nikaja nimsikia clip nazungumzia habari ya tena, nimerushiwa ile clip na ahli yangu haswa, maana katika dua za kuvua nguo, unapovua nguo nyumbani kwa ajili ya shughuli yote ile, kwenda kulala, kupumzika au kwenda kujisafisha na nini, anawaambia kusema bismillahi la ilaha, bismillahi la ilaha illa Allah. Muhimu kalima liko mbele namna hii. Kisha akawakaririsha wale waliokuwa pale waliseme mara tatu, ili kwamba mtu afanyeje? Ajifunze. Lakini hakuna ithbat, Hakuna nas ya Bwana Mtume sallam ambayo imethibiti kwamba ni bismillahi la ilaha illallah. Iliyothibiti ni bismillahi. Sasa nikisema vuguvugu, yeye ni mtu wa tarika na huku ni mtu wa sunna, kwamba anakuja na hoja dhaifu kuwapoteza watu. Sasa kama ingekuwa kuna fursa ya kuweza kumtanabahisha pale pale, bora ni pale pale. Hakuna habari ya kungojea mpaka amalize au mfuate nje shekhe pale ulikosea, kwa sababu watatawanyika hawa, tayari wanaondoka na nini? Na fikra ile ile. Nasaha nyingine ndugu zangu katika imani ni nasaha ya istathmiru fi anfusikum. Istathmiru, pateni katika nafsi zenu vingine. Marhala ya mutawasit na mthanawi ni marhala ya kupewa kawaid, lakini tatbikati mnazipata kutoka sehemu nyingine. Jifundishe nje ya manhaji. Nikisema nje ya manhaji, sizungumzii nje ya maji ya mfumo, nje ya mfumo wa elimu ya kimahadi. Hapa tuna mikararati, tuna baadhi alkutub, ndio tunavisoma. Msiache kujifundisha na vitabu vingine. Vitabu hivyo ambavyo wakati mwingine ndio vimeainishwa kwamba hiki kinafaa, hiki hakifai, hiki kinafaa, hiki hakifai. Msitosheke tu na elimu ya darasani. Kuna mihadhara, kuna durus misikitini. Bado nafasi ya kuweza kuwashika kanzu waalimu ya kutoa mihadhara ipo kubwa sana. Ni jambo ambalo linasikitisha kwamba kuona kwamba wanafunzi wenyewe hawana raghba. Raghba yao kubwa ukiangalia sasa hivi ni ule adamu tanzim, kutokuwa na takhtit plan. Ipi? Mtu amejipangia kwamba mimi mipira ya Uingereza nitaiangalia yote, ndio takhtiti yake. Lakini darsa, muhadhara, kumtaka mwalimu afanye muhadhara kila baada ya mwezi, mahadi kuwe na muhadhara kila baada ya wiki mbili, hili wanafunzi hawanalo. Sasa istithmar, kuweza kuzalisha zaidi, ni lazima uweze. Angalia hawa wanazungumzia istithmar katika masala ya kidunia ya pesa. Mradi mmoja hauwezi kumtajirisha mtu. Mkiangalia hao wanaoitwa matajiri humu Tanzania mfano, utamkuta mtu ana mradi mpaka ambao yule mtu hohehahe anaufanya yeye anaufanya mtu yule. Kila mradi anaona hapa watu wanafaidika na yeye anaingia. Kwa nini sisi tusichukue fikra hii katika masala ya kiilmu? Leo kuna madarasa yanayoendeshwa katika baadhi ya misikiti tofauti tofauti, lakini tunamkuta mtu amekaa tu, yupo yupo tu, haeleweki. Lakini ukiangalia hii istithmar haiji katika masala ya kusoma, inakuja katika masala ya nini? Kujichanganya na watu. Katika somo la usuli dawa, anapozungumziwa dai, kuna kipengele kinasema kwamba dai anahitajika ajichanganye sana na watu, japokuwa anatakiwa awe na wakati wa faragha yeye mwenyewe kujitathmini kwamba dawa yangu inakwenda vipi, lakini anatakiwa ajichanganye na yeye ni katika watu. Sasa utakuta mahadi na nashatat, lakini kutakuta kuna baadhi ya wanafunzi hawajishughulishi na hizo nashatat, na nashatat hizo wakati mwingine zinajumuisha na waalimu, kitu ambacho kinasaidia ile al-ulfa, matengamano mazuri. Haya yanapelekea mtu kuwa na ufahamu wa haraka. Unapokuja darasani kwa kumuogopa mwalimu, kwamba mwalimu ni mkali, mwalimu ni kadha, ni hakika kutakuwa na mapungufu fulani katika uelewa wako. Lakini unapokuja darasani hali ya kuwa una urafiki na mwalimu, wakumbuka kwenye nashati fulani lilimpiga chenga, wallahi ufahamu wako utakuwa ni ala daraja basi, bali utapata na faida zaidi ya kuweza Kuuliza swali, kwa sababu ukimwona mwalimu mkali saa nyingine unaogopa hata kuuliza swali. Matokeo yake nini? Unaondoka ulifahamu. Lakini jambo jingine katika nasiha anasema ihlamu kabiran, kuweni na ndoto kubwa. Huu ndio wakati wa kutengeneza ndoto zenu. Msijiwekee mipaka kwamba mimi nikimalizana vitu basi tafuta msikiti niwe. Hapana, msijiwekee mipaka. Muwe na thika kwamba sisi tunaweza kama walivyoweza wengine. Lakini kama tunavyosema inahitajia aljaddi walmuthabara, kujituma na kuwa watu ambao mnahimili kila linalotokea. Tunapozungumzia wanawachuoni waliopita, ndugu zangu, hawakuwa ni wenye kubweteka kwamba khalas mimi nimesoma kwa shekhe fulani, nimesoma kwa shekhe fulani basi kwisha. Hapana, walijituma sana, walijituma kiasi kwamba leo hii ndio tunawaonyeshia vidole. Unapozungumziwa ilmu waliokuwa wakiitafuta wanachuoni hawa tunaowataja, basi haikuwa na ilmu, kutafuta kwao kulikuwa ni kwa mchezo mchezo. Na ukiangalia Allah subhanahu wa ta'ala, miongoni mwa neema alizotupa, wakati mwingine aya inakuja kwa wakati ambao watu wanaweza kuwa uelewa wao ukawa finyu. Wa in ta'uddu ni'matallahi, mtu anaweza kuona kwamba hili ni jambo neema za Mwenyezi Mungu. Wengi tunachukulia akilini kwamba neema ni mali, neema ni watoto, neema afya. Lakini tunajisahau katika kipindi hiki tulicho nacho, kipindi cha sayansi na teknolojia. Angalia neema alizotupa Allah subhanahu wa ta'ala. Miaka ya 80 na mpaka ya 90, miaka 80 wengine tunaanza kwenda kusoma nje. Ni marhala ilikuwa ngumu sana, kwa sababu unapotaka jambo kutafuta dalili au kutafuta kwamba mwanachuoni, ilikuwa ni mpaka ukatafute vitabu, yaani ukusanye vitabu 10 hapa 15 utafute neno hili. Na ilikuwa ni neema kwa sababu vitabu vilikuwapo. Hebu fikiria hao waliokuwa hapo zama za miaka ya 50, 40 na 60 ambao vitabu vilikuwa hamna, waliwezaje kuwa ni wanawachuoni leo hii? Sisi leo hii ndio marjia yetu sisi. Sasa leo sayansi na teknolojia imekupa hii simu, una vitabu vyote vya ulimwengu vilivyokuwapo na ambavyo havipo, labda ni makhtutat, havijachapishwa, vimo ndani ya hii simu. Leo ndani ya hii simu hutafuti aya kamili, unatafuta neno moja katika aya, nakuletea aya zote zenye maneno yale. Ni neema, sio neema hii? Sasa ni fursa hii tumeipata sasa hivi katika kutengeneza ndoto zetu ili tuweze kufikia daraja ya kuwa na elimu yenye manufaa. Itatunufaisha sisi na itatunufaisha Waislamu. Kwa hiyo ndoto hii isikatike, ima kwa kuona zahratul hayati dunia. Wengi hapa au baadhi yenu bado wana wasiwasi wa kwamba maisha ya baadaye yatakuwaje, si ndio? Shamaliza thanawi alafu ehe, mimi nitaka kuoa, nataka niwe na watoto, watoto nataka kuhudumiwa, niwe na nyumba. Sana hii kweli itawezekana? Vijana, al-arzaq biyadillahi subhanahu wa ta'ala, lisiwadanganye hilo. Kuwa na mke, kuwa na nyumba, kuwa na gari, kuwa na nini, kwamba tayari wewe ushafika. La hasha, bado hujafika. Innamal ghina ghina nafs.
Ukwasi na utajiri ni wa hapa bwana. Mtu asiye nacho, baadhi ya wasio nacho ni matajiri zaidi kuliko walio nacho, na baadhi ya wasio nacho ni maskini wa kutupwa kushinda hawa wasio nacho wengine. Kwa sababu gani? Bado hajatajirika na hapa. Na baadhi ya matajiri walio nacho ni maskini kushinda maskini ambao hawanacho, hawatosheki na hicho walichokipata. Sasa hili swala tumwachie Allah subhanahu wa ta'ala baada ittikhadhi al-asbab. Hatuna wengine kutaka kujieleza hapa kwamba tulikuwa vipi, tulikuwa vipi. Mi marhala yangu ya kusoma mpaka kwenda kusoma ilmu shar'i ilikuwa ni katika marhala ya elimu ya kimazingira. Nimesoma mpaka form 4. Kusoma dini kwangu ni kule kusoma kwa kawaida tu, kwenda maulidini, umeelewa, kujua mlango wa tatu wa Barzanji. Hii ndio elimu ambayo tulikuwa nayo. Iliyotutoa kwenda kusoma kule ni elimu ya kimazingira, shahada yake, na si shahada moja, shahada mbili tatu karibuni. Nimefika mimi marhala ya assistant accountant, mhasibu msaidizi. Mnaiona hii GBB hapa. Zamani kilikuwa ni kiwanda cha mbolea. Haya matanki yamewekwa juzi juzi tu hapa. Palikuwa na kiwanda kizima cha mbolea pale, kinaajiri watu karibuni 3000. Mimi nilikuwa mmoja wa waajiriwa pale katika upande wa kulipa mishahara. Ikaja minha ya kwenda kusoma, akasema atawakala ala Allah. Lakini sijui Mwenyezi Mungu mwenyewe alikuwa amepanga vipi, ingekuwaje sijui, Allahu aalam. Hawa waliokuwa nao subhanallah, hawana dini, hawana dunia. Lakini nimesoma na nimesoma, nimemaliza marhala jamia usuli dawa wa thaqafa alislamia. Nimemaliza, ningenafanya kazi benki na shahada yangu ya nini? Sio ya dawa, assistant accountant. Miaka mitatu nimefanya kazi benki. Nikajikuta kweli natengeneza, lakini mbona mwelekeo sio nilikuwa nao. Nikaacha nikarudi mimi. Ndio nikaingia katika majali ya ad-da'wa. Walillahi alhamd. Sina lakini sio kwa sinacho. Alhamdulillah. Na sio mimi tu, wako walionipita katika marhala hii, walioamua kuingia katika majali ya shar'i, wako vizuri sana. Vizuri sana. Hivi unavyosema kidunia, wako vizuri sana, walillahi alhamd. Allah wazidishie. Sasa hii ni marhala ya kuwa na ndoto za kisawa sawa, kwamba mimi nitaka kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hicho atakachonipa katika kunipa baada ya ittikhadhi al-asbabu, nitamwachia yeye Mwenyezi Mungu, kwamba ni kingi kiwe kidogo, ni yeye ndio mpangaji. Sasa nasiha yangu, tusighurike, tusidanganyike na hivi vya dunia, si lolote si chochote. Kama hakitakuja kuku wewe, basi wanao watakuja kusimama kidete kukusaidia wewe. Katika nasiha zangu za mwisho, ndugu zangu katika imani, tukumbuke hamko peke yenu, mna waalimu, mna wanafunzi wenzenu ambao bismillah mashaallah wanaweza kuwa ni usaidizi mkubwa katika hii marhala mliokuwa nayo. Fanyeni hizi changamoto mlizokuwa nazo ni fursa. Fanyeni kufeli kwenu katika baadhi ya mambo iwe ndiyo darsa kwenu nyinyi, na ufaulu wenu iwe ndiyo vituo vinavyowasaidia kuwapeleka huko mbele ya safari. Tusikatishe tamaa na kuanguka kwenye jambo fulani, wala tusibweteke kwa kufaulu katika jambo fulani. La hasha, tuwe na himu. La mwisho katika nasaha zangu, ndugu zangu, as-sabr.
Asabru fi thalathati marahil: asabru fi taati, wasabr anil maasiya, wasabr ala eh ala almaqdurati au almu'lima. Tuwe na sabr katika taa, katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala yatakiwa sabr. Ndio pale Mwenyezi Mungu alipozungumza aya ya surati al-Bayyina, wama umiru illa liyabudullaha mukhlisina lahu din hunafaa, kisha kajaje, wa yuqimu sala wa yutu zakat. Hivi ni vitu vizito tunatakiwa tuvishike navyo. Swala hiki ni kipindi ambacho ukitetereka katika swala basi ndio uko mbele, hakuna kitu. Kipindi hiki ukiweza kudumu katika swala, basi hata usingizini utaiswali unapokuwa katika utu uzima. Unapomsikia Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu baada ya kudungwa majambia na visu vile, akilala akipoteza fahamu, akirudi anasemaje? La hadha liman taraka sala. Yuko katika hali ile, anasema kwamba hana nafasi mtu mwenye kuacha swala. Kweli wewe katika hali kama ile utakumbuka swala tena? Wewe sikilio tu ya kwamba jamani nafa. Lakini hapa inapotengenezwa ndio hapa swala. Kwa hiyo sabri katika taa ni jambo ambalo ni la muhimu mno, bali sabra an maasia. Kuweni na sabra katika kuacha maasia. Sabri katika kuacha maasia ni jambo jepesi, kwa sababu lau kama ukipewa hii kuibeba chupa si ndogo, si ndio? Pewa lile chupa la lita 25 50, si zito eh? Haya, ambiwa acha usibebe, ni zito au si zito? Usibebe chupa ya lita 25, usiibebe, uzito unatokea wapi? Wewe unaambiwa acha maasi, wasema haiwezekani. Nini haiwezekani? Ni kutokuwa na subra. Kisha hii sabra ala almaqdurat almu'lima, sote inatupata jamani. Tunaumwa, tunafiwa, tunaondokewa na kile, tunakosa hiki, tunakosa kile. Tunatakiwa tuwe na subra. Mmekula hamkula, tuwe na subra. Hili ni jambo kubwa zito kwa wengi. Wengi wanakimbia hapa. Hao mwaka wa mwanzo waliokuja hapa, baada tu ya wiki utaona hapa watu wanaanza njaa maana nitasomaje na njaa eh. Aqulu ma tasma'una, sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa alihi wasallam ajma'in.
Jazakumullah.